Naam, kumbuka vile vile basi mkalimani wa lugha ya ishara ni Biroda Nyamai. Moja kwa moja katika taarifa yetu kuu hii leo ni kwamba Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini imeagiza kaunti zote 47 kuwasilisha mikakati kamili ya kupambana na ufisadi ndani ya siku 60, hatua inayolenga kushughulikia suala la ufujaji wa fedha za umma na ufisadi katika kaunti. Sheila Chelangat na taarifa zaidi.
Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi inalenga kukabiliana na ufisadi katika serikali za kaunti kote nchini, kwani kufikia sasa magavana 9 walio kwenye hatamu na waliomaliza hatamu zao wana kesi kotini kwa madai ya kufuja fedha za umma. Tume hii imetoa waraka kwa magavana na spika wa serikali za kaunti kuhusu usimamizi wa rasilimali na uendeshaji wa vitengo vya ugatuzi. Tume hii imetaja kuwa ufisadi katika kaunti umekithiri kutokana na mianya iliyotambuliwa kama chanzo kikuu cha ufisadi na ubadhirifu wa mali ya umma. Miongoni mwa mianya iliyogunduliwa na tume hii ni pamoja na kuwa baadhi ya kaunti zinakosa hatimiliki ya baadhi ya mali iliyosajiliwa kwa majina ya mamlaka zilizofungwa, hivyo basi zinasababisha unyakuzi. Aidha, kwamba kaunti nyingi hazina mfumo wa usimamizi wa huduma inayoifanya ngumu kufuatilia na kutathmini matumizi ya mali ya kaunti. Imeibuka kwamba kamati za utunzaji wa mali hazijatungwa kama inavyohitajika kwenye katiba. Katika waraka wa pili, Tume ya Kupambana na Ufisadi inataka serikali ya kaunti kuanzisha vitengo vyote vya ukaguzi.
County governments also do not have those audit committees in place. In some counties, those audit committees have been established, but have never held any meeting. So that means we don't have safeguards that are sufficient to internally raise issues that may lead to corrupt conduct.
Tume hii inasema kuwa kaunti zinatarajiwa kuwasilisha mikakati ya kuziba mianya hii katika kipindi cha siku 60. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47, Nairobi.